Napata bahati ya kuzungumza na shabiki wa Yanga. Huyu mara mwisho kabisa niliongea naye aliniambia atatinga hatua ya robo fainali, na mimi leo nimepata bahati, wakati nakuja nikakutana naye tena. Tutaendelea pale pale ambapo mimi na yeye nilikomea. Bwana, mara ya mwisho nakumbuka tulikuwa kwenye kijiwe kile pale, ukaniambia bwana, sisi tunaenda hatua ya robo fainali. Kipi ambacho ulikiona kabla hata makundi kupangwa ukasema mnaenda hatua ya robo fainali?
Kwanza kwa jina naitwa Idi Msemakweli. Nilikuwa na imani hiyo kwa sababu mwaka huu timu ambazo zipo shirikisho, timu ambazo zinafanana na Yanga kwa uwezo wao, ambazo nikajipa matumaini kwa sababu kwa hili group ambayo tupo, si kuingia robo kawaida na kuvuka zaidi ya robo, kwa sababu timu nyingi ukiangalia uwezo wao, ukachukua kina Piramidi na wengine ambao tuko nao shirikisho, yani kwa jumla zote ambao tuko nao, ukiangalia uwezo wao na Yanga wanafanana tu, na Yanga ni bora zaidi kuliko wao. Ndio maana nilikuwa na imani kwamba kuingia robo ilikuwa so mjadala. Na kwanza nikichoniuma kwenda kufungwa kule zile goli mbili, nilikuwa na imani kwanza tukashinda, tukaongoza, tukapata hata point 18 katika kundi letu. Lakini Mungu na ana yake, tukaambulia point 13, so haba tunaongoza kundi, tunaanzia ugenini maliza nyumbani, kwamba kuna nafasi kubwa kuchukua kombe msimu huu kwa mara ya kwanza kuleta katika ardhi ya Tanzania.
Hapo sijasikia mwishoni, labda pia wengine hawajasikia. Hebu turudie hapo mwishoni.
Nimesema tunaanzia ugenini baada ya kuongoza kundi, ambapo tuna imani tunafanikiwa kuingia wapi? Kuingia nusu. Na tukiingia nusu, kwa jinsi ninavyoiona Yanga msimu huu, kwa timu ambazo zipo ziliingia nane bora zote, kuchukua kombe hilo kwangu mimi halina mjadala, labda itokee kudra za Mwenyezi Mungu, Mungu na analala kwake. Lakini kwa uwezo wa Yanga ambao wanaonyesha wakiwa uwanja kwa Mkapa na nje ya mipaka ya Tanzania, mpira wao wanaonyesha, kuchukua ubingwa hilo halina mjadala. Sio ni timu ya kutuzuia. Kwa mara ya kwanza tunaleta kombe Tanzania.
Kwa hiyo manake, kwa maana fupi, ama nitakapokuwa nimekuelewa, ni kuwa Yanga itakuwa ni klabu ya kwanza kuleta medali ya CAF nchini Tanzania.
Hilo halina mjadala. Ndio klabu ya kwanza kuleta medali ya kombe la CAF kwa ligi kwa nchi yetu ya Tanzania.
Wewe unadhani mtani wako anafeli wapi yeye kuwa klabu ya kwanza kuleta kombe hapa Tanzania?
Kikubwa ni uwekezaji tu, hamna mjadala mwingine. Ni uwekezaji tu. Ukiwa na tajiri ambao wa mpira na anayejua nini maana ya mpira, atawekeza wachezaji ambao wenye quality wa kufanana na mashindano husika. Wachezaji ambao Yanga amewasajili msimu huu uliokuja na ambao Yanga ambao tuko nayo sio wa ligi ya Tanzania. Yaani kwamba GSM amewekeza pesa kumleta Ziki wale kina Bangala kuja hapa, sio kwa sababu kucheza na kina EF au ligi yetu Tanzania, au kucheza ni wajibu ama ucheze uende kule, lakini kwamba lengo tuchukue kombe lakini tuende wapi? Tuende kule. Tukienda kule sio tuende tuishie robo kama wenzetu ndio kombe lao. Twende pambane tufikie hatua ya mbali zaidi. Kwa malengo ilikuwa tucheze kwa ubingwa, tuingie group stage, ndio malengo ya klabu. Lakini Mungu naye kwake tukaja tukateleza tukaangukia huku. Sasa kama unaangukia kombe hili ambalo walofeli, ambao kombe la ruza ukaangukia huku, lengo tena sio uishie pale group stage au robo, lengo ndio uchukue nini? Uchukue kombe. Sio malengo yako kwamba huku ili kombe kubwa siku ile umeteleza umeangukia huku. Ukienda kubasi fika hatua ambayo ni bora zaidi. Sio kule unaishia robo. Ukija huku tena katika kombe hatua walofeli, kombe la ruza unaishia robo. Sasa kwa tukuelewi. Sasa malengo ya Yanga ilikuwa group stage, kombe la ubingwa. Tukateleza kuangukia huku. Na sio dhambi kuteleza. Taraja Casablanca msimu miwili uliopita aliteleza, alikuwa klabu bingwa, lengo lake afike nusu finali klabu bingwa au finali, lakini alicheza katika kombe la shirikisho. Shitokee baada ya kuangukia huko aenda kombe lenyewe akalibeba, akalichukua kombe lenyewe. Au ndo Raja Casablanca alichukua ile kombe la shirikisho. Kutoka hapo msimu uliofuata akabaki klabu bingwa akaishia nusu finali, ambao huko alichukua Berkane na akaja akatoa nao ambao tuliingia nao robo finali, ambao washika nafasi ya pili, washika nafasi ya pili ndio mtu wa bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho. Sasa sisi kwa sababu tumeteleza, tumeangukia ile kombe watu walofeli, ambao kombe ya Ruza. Sisi malengo yetu wa huku, kwa sababu timu ambayo ni dhaifu kwa kama mashindano ya klabu bingwa, kama mashindano ya CAF, sisi tunachukua kombe lenyewe tulete hapa Tanzania. Hatuna uwezo wa kwenda kuchuma moto South Africa, nchi yote ambayo tutakwenda hatutaenda kuchuma moto kama wenzetu walivyochuma moto msimu uliopita na Orlando. Sisi tutaenda tutashinda kutokana na uwezo wa wachezaji tuliokuwa nao.
Wewe unasema swala ni uwekezaji, wametumbukiza bilioni 20. Kwa nini unadhani bado wanafeli wapi?
Hizo bilioni 20 si maneno bwana. Hizo bilioni 20 maneno, hatuna uhakika kama kweli zimewekwa. Kama tungeona matunda ambayo japo bilioni 20 zilizowekwa kama kweli zimewekwa. Pia sio malengo yao, sio kwamba kuchukua pesa kusajili wachezaji. Bali wachezaji kutokana na mapato ya klabu, kuna mikataba inaingia mbalimbali au ya kina Mbeti au kina nani wengine, wawekezaji wengi wengi waliowekeza kwenye masuala ya nini, ndio mapato yao wataenda kusajili wachezaji. Lakini hii bilioni 20 wameweka kwa sababu ya kutengeneza hisa zao, yani kama fund ya mzigo ambao huwa klabu, sio kwenda kuchota chota ovyo. Lakini kikubwa tu ilikuwa Mo aige mifano ya mwenzake.
Yaani mifano ya Mwarabu ya GSM basi endelee na ache hizi tamaduni zake za Kihindi hizi kwamba Mwamba Fai ndio kiboko. Ukishakuwa tajiri, ukishakwamba lengo uwekeze kwenye klabu, lengo timu yako ifike mbali, basi kuwa ambatana na wenzako viongozi wako, basi wanachokushauri kweli uende nacho. Lakini sasa ukiwa unawatisha viongozi wako, ndio nataka kufuata bwana toka pesa usajili shilingi ngapi, nataka kiasi fulani, wanaogopa kwambia halisia kwamba tukiosema bosi anaanza kanuna hapa, anaanza kasirika. Lakini Yanga uzo wake GSM akikaa na viongozi wa Yanga kina Hersi Engineer Hersi, wakata nao wengine waliozunguka wanakaa kama wote kama washikaji tu, mtu anaongea kitu kutoka moyoni, bwana tukitaka tufanye vizuri tajiri hapa, tufanye hiki hiki, mlete fulani, mlete Ziki ambao Simba ndio watu wa kwanza kumpoint Ziki, walimpoint Ziki na Leba, lakini tajiri mbana achana, huyu tukimpata huyu atatusaidia malengo yetu, na kweli kamleta. Bwana tunamtaka Aucho, huyu Aucho Simba akienda Simba atakuwa ni sababu Aucho mchezaji mzuri sana, akienda Simba huyo atatugharimu bosi, tumpate huyu mchezaji. Babla alivyoambiwa Aucho na Aucho mwenyewe kwenda kweli Simba, lakini Babla alivyoambiwa kuhusu issue ya Aucho akasema hii pesa ni nyingi unaitaka, wakaja wakashindwa KGSM kwa sababu malengo yake ni klabu ifanye vizuri na watu washauri wake na washauri wema, akamleta Aucho. Leo tunaona katika timu yetu yoyote ukisema akae benchi akaingia, anaingia kwenye mfumo, kwa sababu wengi walikuwepo na quality kubwa. Kwa hiyo hata akiingia mtu kama Mkane, quality yake ya kawaida, anaingia anaungana na watu wenye quality kina Bangala kina nani, anaonekana ni bora kama wale tu, kwa sababu kuna watu sio mtu kumtegemea mtu mmoja. Kwa hiyo kama kuna chama mwingine ni Kanuti au ukiangalia wengine wote wanaangalia kina Ndoao kina Kibu Dennis, wakiingia wanakuwa na wazomea, wanatoka kwenye reli. Lakini Kibu Dennis nakwambia kama ingekuwa kwa Yanga yule pale tungeongea mengine.
Nakumbuka mara mwisho kipindi tunaongea uliniambia kuwa katika idara ya ulinzi mrisi wa Nadir Haroub Cannavaro kashapatikana. Nilikuuliza ukaniambia sitokutajia, nitakuja kutajia siku tukionana. Je, mpaka sasa hivi kashapatikana na unaweza ukatutajia?
Na imani Tanzania wenyewe wamemuona, na achana na hata upande wa kushoto pia wamemuona yule kijana Baka kama national team mechi zote mbili amecheza dakika 90. Sasa na ukiangalia urefu wake yule kijana hata sura anafanana kabisa na Cannavaro. Kwa hilo hamna mjadala. Tumepata beki bora kabisa ambayo hana mjadala. Leo hii hata yule kijana tumtoa mali, tulitegemea labda huyu Mwamnyeto kwa sababu aliruzi kidogo. Huyu kama mchezaji kuna kipindi alipita kipindi cha mpito. Alipita kipindi cha mpito Mwamnyeto tukamleta yule nani Doumbia. Lakini kaja anakuja tu huyu kijana team captain kauli katika ubora wake. Na Baka naye huyu ambaye mlisi wa nani wa Cannavaro naye yupo katika ubora wake. Leo hii Tajobu mpaka amehama namba acheza namba pembeni. Mwangalie juzi kacheza namba pembeni. National team yuko pembeni na hii klabu pia anacheza pembeni. Maana hata yeye akikaa bench hatuna pressure. Tuna ukuta ambao ulikuwa bora zaidi na tuna viungo waliokuwa bora zaidi, na kule mbele ndio usiseme huyo kijana Msonda ndo hatari zaidi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mwaka huu sisi kuleta ubingwa wa kombe la shirikisho. Hilo sio mjadala. Kama ingepo huku kombe la ubingwa kwa timu ambayo tulikuwa nayo, quality tulikuwa nayo, na imani tungefika hata nusu. Lakini kwa huku kombe tunabeba, ndugu mtangazaji.